Okay, sasa hapa tayari nimeshanunua Pi moja kwa moja kutoka kwa merchant na ameshanitumia zenye thamani ya dola 22. Tunakuja hapa katika asset, sawa. Tunakuja hapa katika asset hapa. Tunataka tuzitume sasa kwenye wallet ya Pi browser. Tutakuja kwenye asset na click hapo. Kisha click hapo, umeona hapa nina Pi ngapi? Hapa nina Pi za dola 22,000 ambao ni sawasawa na Pi 286, sawa. Na nakuja hapa katika withdraw, nataka kuzitoa, nakuja kwenye withdraw na click withdraw, sawa. Withdraw. Kisha kwenye withdraw, sawa, unakuja hapa una select withdraw crypto, sawa. Tuna withdraw crypto, nasubiria imalize kusearch. Tuna withdraw Pi, ndio crypto tuliokuwepo nayo. Tuna withdraw Pi na select Pi. Baada ya kuselect Pi, unakuja kwenye withdraw, nachagua tu hii ya kwanza hii exchange. Chagua hii ya pili ni bora zaidi, unhosted wallet hii ambayo ni on chain withdraw to unhosted wallet, OKX wallet and MetaMask. Sawa, na select hiyo ya pili. Baada ya hapo una slide huu mstari huu, sawa. Umeona huu mstari, tuna slide kwenda hivi, tunagusa hapa, tuna slide kwenda hivi, right, tuna slide. Ukislide tayari umesha copy address wallet yako ya Pi browser, unakuja kukliki hapa katika paste hapa. Umesha copy address yako ya Pi browser, unakuja hapa katika paste una click. Ukisha click unakuja chini next, una click next. Baada ya next huko sidhani kama inaonyesha, kama imeweka giza uta click next iko chini. Baada hapo, kama unataka uhamishe Pi zote utakuja hapa kwenye max, upande wa kulia kuna sehemu pameandikwa max, uta click max. Kama unataka Pi baadhi kuna sehemu pameandikwa zero Pi hapa, utaandika idadi unazotaka. Kwa sababu nataka kuhamisha zote, nakuja kwenye max. Zikishajiandika hapo, unakuja kwenye next, unagusa next. Baada ya next, unakuja chini pameandikwa confirm hapa, una click confirm. Baada ya confirm, unachukua uthibitisho verify with email, wamenitumia email, kwa hiyo nitaenda kwenye email yangu. Baada ya hapo, ukishaweka naniliu email code ulizotumia kwenye email, itakuja option ya pili ya Google Authenticator hapo utachukua, au kama simu yako ina support naniliu kutumia passkey utatumia passkey. Baada ya hapo umemaliza, unakuja view detail, muamala wako utakuwa umeshaenda. Hivyo ndo namna ya kununua USDT au kununua Pi and then kuzitoa katika OKX kuzipeleka katika masoko ya exchange, katika Pi browser.